Kwa maana hiyo ndio maana wanawake wengi wanawanyima kweli unyumba wake zao. Second, wanawake pia wanawanyima unyumba wanaume kwa sababu maybe wako kitandani, mwanamke anataka pesa.
Mm.
Unajua watoto wetu siku hizi hajaanza kutoa vyombo akakuuza.
Mm.
Ndio ile niliyosema jana, kuna watu wanauziwa. Maanake first of all, kwanza mpe burudani, mtu afurahi, kisha akupe. Lakini yeye pale mtu kashakaa mguu upande mguu sawa, yeye anaanza kutaka pesa pale, shida inaanza. Na saa ingine ndo kashavaa skin tight au kinjunga. Sasa hapo mwanamume mpaka akivue kinjunga sanga, ndo akikazania sana, unachukua kitu unampiga nacho usoni, maisha mengine yanaendelea. Umenielewa eh?
Mhm.
Sawa sawa.
Yeah. Wanaume wengi wananyimwa unyumba kwa sababu mbili au tatu: kuchelewa nyumbani, kurudi bila time, labda mwanamke kamwomba kitu hataki kumpa, na sio hataki, labda hajajaliwa.
Mm.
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 Hiyo nao wanawake wa Kiswahili ni shida. Tena mwanamke wa Kiswahili hakungoji mwingie kitandani, atakuanzia pale pale umerudi.
Mm.
Kwa maana hiyo sasa, ile mwanamume naye kwa kukukomoa anasema mimi leo sisusi, vyombo vyangu nipe, umenielewa? Ndo hapo mikiki inapoanza. Na kweli wanaume wengi sasa hivi pasenti kubwa wanapigwa ndani sana.
Okay.